Tumepata maelezo ya kina namna ambavyo gesi hiyo inazalishwa na kusafirishwa. Mazungumzo yetu na wenzetu yanaendelea vizuri na ni matarajio yetu kwamba malengo tuliyojiwekea hasa kufikia kwenye makubaliano ya mkataba hodhi wa nchi au host government agreement yatafikiwa kama tulivyopanga. Na kwa kupitia prosesi hii tunazidi kupata uelewa na tunazidi kupata kujiamini, na hasa tunapotembelea mitambo kama hii ambayo kwa kiasi chote inaendeshwa na Watanzania tena vijana tu, na inamilikiwa na shirika la mafuta la nchi ya TPDC na imefanikiwa, na kama tulivyoelezwa sasa hivi na umri zaidi ya miaka 5. Kwa kweli tumepata nguvu zaidi za kuwa na hoja zaidi mbele ya wenzetu na kutetea haki, maslahi pamoja na kila kile ambacho kinaweza kupatikana kutokana na mradi ambao tunategemea kwenda kutekeleza wa LNG. Miradi ya LNG ujenzi wake huwa unachukua miaka 4 mpaka 5, na tunategemea baada ya mazungumzo haya tutaingia mikataba na wenzetu sasa, na hivyo kutafuta fedha za kuanza kufanya ujenzi, na baada ya ujenzi ndipo operations zitaanza. Matarajio ni kwamba wakati wa ujenzi tutakuwa na ajira kwa wananchi na Watanzania zaidi ya 5,000, na kwa kipindi cha operations tutakuwa na ajira zipatazo 4,000 mpaka 6,000. Hizi ni ajira za moja kwa moja, lakini mbali na ajira hizi, kwa stadi ambazo zimefanyika kwa nchi za jirani kama Msumbiji, kuna connection, kuna link kati ya ajira hizi za moja kwa moja na zile zisizo rasmi au zisizo za moja kwa moja. Kwa hiyo tunategemea wananchi 40 kwa kila ajira moja watafaidika na ajira itakayotokana na mitambo hiyo. Fursa nyingine ambazo sasa tunatembea na kuzieleza kwa wananchi ni pamoja na maandalizi ya kutoa huduma na bidhaa ambazo zitahitajika kuanzia kipindi cha ujenzi na kipindi cha operations.